Nimeona mchezaji Okra akilalamika kwamba anaingiliwa kwenye benchi. Kwanza yeye mwenyewe ajitathmini, uwezo hanao, kapelekwa Yefu kawekwa benchi. Na pamoja na kuingiliwa nivi na viongozi. Kwa hiyo kama ameshajua hilo na hilo jambo tuachane nalo, tulete wachezaji wazuri wenye uwezo. Tumetimua wachezaji hawa na aliyewasajili nani? Tena amerudi huyo huyo. Haya ni maneno ya kutudanganya. Maneno mengi hatutaki. Sasa safari hii walete wachezaji. Mwaka kesho tena tumejiandaa, hatutaki maneno. Vitu vifanyike tuone. Full stop.
CEO wa Simba katika gala Mjengoni alitamka Simba inakwenda kutumia bajeti ya bilioni 24. Kumetokea malumbano mengi sana, hasa kutoka upande wa pili, kwamba inakuwaje kulikuwa na bajeti ya bilioni 13, ghafla binivu imeshout imekwenda kwenye bilioni 23. Sasa ni hivi, bodi ya wakurugenzi ya Simba kwa mujibu wa katiba inayo haki ya kutengeneza matumizi mengine na bajeti mpya, ili mradi tutakaporudi watakuja kueleza kwenye mkutano mkuu. Sasa hawa wanaohoji na sisi tunataka tuwaulize na wao, kulikuwa na mkutano mkuu gani ambao ulipitisha kutuma viongozi wa Yanga wakakope bilioni 4.8? Ni mkutano gani ambao uliwatuma wakawaruhusu kwenda kukopa bilioni 8? Kama kulikuwa na uongozi ambao ulikuwa na haki ya kuchambua na kufikiri na kuona hatuna hela, tumeishiwa, hatuwezi kwenda mbele, lazima tukachukue mkopo. Wakaenda kuchukua mkopo bila kuita mkutano mkuu.